Mbali na hayo, mtazamaji, maafisa wa usalama kaunti ya Bungoma walifanikiwa kunasa pombe haramu yenye thamani ya takriban shilingi milioni 1 na kumtia mbaroni mshukiwa mkuu anayetuhumiwa kuendeleza biashara hiyo haramu mjini Bungoma. Purity Nelima ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na afisa wa usalama aliyeongoza operesheni hiyo, anasema walipata ripoti kutoka kwa umma kuhusu biashara hiyo haramu iliyokuwa ikifanyika kwenye jumba moja mjini Bungoma.
This that we have recovered behind here came as a result of good information from members of the public that informed the police, and then the police headed here, and all that you have seen is what has been recovered from these two houses. These are rental houses, and as you can see, it's in a very private compound. No one knows how long this has been going on here, but because of that information, we have managed to recover what we have recovered. You have seen the rebranding being done, the illegal alcohol being stored in this house worth a lot of millions. And as you are aware, at the moment the government is seriously fighting against this kind of illicit.
Washukiwa watatu walipatikana kwenye jumba hilo wakiendeleza shughuli zao za kila siku za kupakia pombe hiyo haramu. Maafisa hao wa usalama walifanikiwa kupata chupa za pombe zinazotumiwa kupakia pombe hiyo. Baadhi ya wakaazi kaunti ya Bungoma wamelaumu polisi kwa kushirikiana na walanguzi na kufanya biashara haramu kuendelea huku wananchi wakiendelea kutatizika pakubwa.
Kwa majina naitwa Abdul Orlando. Mimi kuhusu mambo ya vileo, na mimi nitashutumu serikali yetu kwa sababu hizi pombe ziko na stika ambayo inaonyesha kuwa hizi vitu zimekaguliwa na ziko ni sawa kwa wana binadamu kunywa.
Je, ni mbinu gani itatusaidia kumaliza janga la pombe haramu nchini? Purity Nelima, Mtazamo wa Dira.